Jumamosi asubuhi na kupitisha katika kurasa za mbele na nyuma za magazeti yetu mawili, gazeti HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la DailyNews. Mimi naitwa Tagato James Tagato, lakini kabla sijakupitisha katika yale ambayo yamechomoza katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti yetu haya, niendelee kukumbusha kupakua app ya TSN. Hii itakuwezesha kuyasoma magazeti haya popote pale ulipo, ukiwa tu na simu yako ama kifaa chochote ambacho kinaruhusu internet, iwe iPad, simu ama kompyuta yako, basi unaweza kuyasoma magazeti haya ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kwa vifurushi vya gharama nafuu kabisa ambavyo Mtanzania wa kawaida unaweza kuvimudu. Na ukinunua kuanzia kifurushi cha wiki, basi utapata hadi punguzo la hadi nusu bei ambayo ungenunua magazeti kikawaida. Sasa tuanze na gazeti la DailyNews katika ukurasa wa mbele kubwa kabisa. Rais ana afya njema, waziri mkuu awashangaa wanaoeneza habari potofu, lakini tunachukua hatua kali kwa wezi wa mitandaoni, asema waziri Ndugulile. Na habari nyingine, Kiswahili cha kita mizizi zaidi SADC, Mwalimu Nyerere kujengewa sanamu makao makuu ya AU. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 3. Katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa, tunajipanga dhidi ya Merreikh, asema kocha wa Simba, lakini tunataka kushinda mfululizo, asema Azam. Na habari nyingine, Arteta aihofia Tottenham. Hiyo ni miongoni mwa habari za michezo ambazo utazikuta katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la DailyNews. Sasa tukihamia katika gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa, JPM mzima wa afya, Majaliwa ataka wa Tanzania wapuuze wasiotakia mema taifa. Ukurasa wa pili una undani wa habari hiyo, na hapo utaiona picha kubwa kabisa ikimuonyesha rais, ikimuonyesha waziri mkuu akiwa anatoa speech yake hiyo akiwa katika msikiti. Lakini habari nyingine pia, mkutano SADC wabeba mambo matatu kwa Tanzania, ukurasa wa 3 na undani wa habari hiyo. Wachumi watia neno uchumi kuimarika, ukurasa wa pili una undani wa habari hiyo. Lakini habari nyingine, Ndugulile anika mafanikio siku 100 za wizara mpya. Hiyo pia utaikuta humu ndani na imechomoza katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la HabariLeo. Mwambusi kuwakalisha chini wachezaji Yanga, hizo ni habari za michezo katika ukurasa wa nyuma. Lakini habari nyingine, Mbeya City yaitaka ligi kuu, bilionea au rais CAF, hiyo ni miongoni pia mwa habari nyingine ambayo imechomoza katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Sasa kwa hayo na mengine mengi, hakikisha ujipatia nakala magazeti haya mawili, yani gazeti HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia gazeti la DailyNews. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya HabariLeo, SpotiLeo pamoja na DailyNews.